Tunajua kuna baadhi za kaunti kama Lamu, Mombasa, Nandi County, Murang'a ambazo miradi zao bado ziko chini, na sisi kama kamati tunataka kuambia ule contractor ako huko na serikali ya kaunti, kabla tuwaite mje mbele ya kamati ya Senate, tafadhali hizo miradi ni za kufaidi wananchi wa sehemu hizo, na ni muhimu sana wale wamepewa nafasi kuhakikisha hizo projects zinaendelea, wahakikishe zinasonga mbele kwa kasi ili faida iliyonuiwa kwa wananchi iweze kupatikana. Ya mwisho ni kusema tumeenda kule Shimoni Fishing Port na tumeona kuna kazi nzuri sana inaendelea kule, na natumai biashara ya uvuvi sasa itabadilika baada ya hiyo port kukamilika.
Ijulikane kuwa mradi huu na miradi mingine ambayo inaendelea katika kaunti zingine, kiini cha kuleta mradi kama hii ni kufungua sehemu kama hizi ili ziweze kupata maendeleo na wananchi wanufaike, ili tupoteze mambo ya umaskini. Ukiangalia hapa tulipokuwa tukitembea, uliona vijana, kuna wanawake wanasaidia hapa na pale, na hayo ndio mambo tunataka kuyazungumzia kama taifa.
Tumeonelea kwamba ni ubora sisi kama kamati tutembee tuweze kuona hii miradi yote katika hii kaunti ya Kwale. Na sasa hii tumekuja hapa katika hii Jomvu Ward, katika hii Industrial Park, tumejionea sisi wenyewe ambapo huu mradi umefika mbali sana, na tumejionea sisi wenyewe kwamba contractor pia amefanya kazi nzuri. Iliyobakia ni kwamba kuna pesa ambazo zitakuja hivi karibuni aweze kukamilishia na kutia roofing upande wa juu kabisa.
Kuna kazi tatu zinaendelea Tago. Kuna warehouse iko 70% kwa sababu wamemaliza structural, wanangoja tu kuroof. Ingine ambayo wanaendelea nayo ni aggregation house na cold storage, hiyo nayo wako 30%. Alafu kuna boundary wall ambao pia wanaendelea, hiyo iko 35%.
Na nitoe shukrani kwa kaunti ya Kwale kwa sababu wamejitolea sana katika kaunti ambazo tulikuwa tumetengea pesa mwanzo, wamekuja wamepita wengine ambao walikuwa wameanza wakawapita mpaka sasa ni miongoni ya wale ambaye wamefanya vizuri katika pwani, ni wao wanaongoza kwa wakati huu katika ujenzi.
Huu mjengo utaweza kufaidi wakazi wa hapa Kwale wakati ukikamilika, kwa sababu hapa ndio tutakuwa tunaweza kuboresha mazao mbalimbali ya shamba yakiwemo korosho, ikiwemo pojo, ikiwemo na mihogo na pilipili na tomato.